Ungenielewa nilivyokuambia. Kwa Malima pale kuna binti mwenye maadili mazuri, lakini ukutaka kuniambia, yani ukutaka kunielewa kabisa. Ukawa unasonga mbele tu. Leo hii yamekufika, ndio nakuja mama, nataka nikuletee mtoto.
Mama yangu, mimi nakiri makosa. Ni kweli mama yangu nilikosea, lakini yaliyopita si ndwele. Tuangalie tunalimaliza hili vipi mama yangu. Nakuomba sana, ukiniachia peke yangu huyu mtoto mimi simwezi.
Nakubwiriye jani nuremo kunyungwa, niwemera gotanga tanga, niwemera gotama tamara kutyo. Ninkubwira ati genda wa Malima aliya omuyasha waye ana moyo, ana tabia ya kisi, ana moyo gwa kisi, nulemo kunyererwa. Olyanu gakukinga busubo kundubanya batima esi jichi ntakutula hata lusukuna lumu. Ejo njawa nyo ntajimenya.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa ba. Oh, dada wa ba. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa ba. Oh, dada wa ba.
Odi.
Karibu.
Dada, habari?
Salama kwema dada.
Kwema za hapa kwa.
Nzuri, karibu tupo.
Asante. Shem.
Shemu, habari yako?
Ni nzuri za hapa nyumbani.
Ah, salama kabisa. Karibu tupo.
Asante.
Uko sawa kweli Lea?
Nipo sawa jamani dada yangu.
Karibu.
Asante.
Yaani wewe Kisiki, wewe mapombe yatakuja yakuue.
Yaani mimi ngoja nikutoe wasiwasi. Yaani mimi huwa nalewa mwili tu, akili inafanya kazi. Yaani hakuna kilichoharibika kwa sababu bado nakukumbuka kuwa ni wewe mtajiri.
Unajua mimi Kisiki kidogo ni wangeniua mimi. Yaani mimi ungesikia tayari nimesha kata kamba. Mapema tu ungesikia mimi tayari nimesha kufa.
Wewe ninachokisikia unamaanisha alikuwa anataka kukuua nani?
Lipo lijamaa lile linapiga lile. Hey, mimi yani lilinishika likaweka mkono hivi, linalazimisha liniue, likaweka huu mkono wake likaniwekea hapa kwenye hili la kuingizia ugali, likaniweka hapo, likanipiga kofi, nikachanganyikiwa.
Wewe.
Mimi nikachanganyikiwa, nikasema yani leo hili lijamaa litaniua nisipokimbia litaniua.
Wewe. Yesu wangu.
Jamaa likaanza kunipiga sasa, lijamaa likanipiga pale, niliaibika pale kwa mke wangu, lakini nikasema ngoja tu nikaze, nisije nikalia, nikakaza.
Za huko tokako Shem.
Ni nzuri Shem.
Jambo zuri sana.
Shem, kwa kweli mi kuja hapa kwako
Ndio.
mi na mazungumzo na wewe. Kwa nilikuwa nakuomba kama tunatoka pembeni au tunakaa hapa hapa, nilikuwa namuomba mke wako aweze kutupisha ili tuweze kuongea.
Ah. Lazia, unaweza ukatuacha dakika 3 hivi?
Abe. Of course.
Basi fanya hivyo mke wangu.
Okay, sawa. Lea, kuwa na amani mdogo wangu.
Be dada. Aya dada.
Yaani alikuwa anataka kutolee bomba la kupitisha maji ya kunywa, chakula. Huyo ni nani huyo? Alikuwa anataka kukufanya msemo wa watu wa nani, watoto wa mjini wanasemaga kukata moto. Nani huyo?
Linaitwa liyo. Yaani hilo lijamaa linapiga lile lijamaa linaitwa liyo.
Wewe, Yombo au yo nani? Yo ni nani?
Yo sijui didio didio iliyo hilo liyo.
Yule dadio.
Liyo hilo liyo. Likanikamata likanikunja, ningekufa mimi Kisiki. Sema sasa hivi mimi nimekuja hapa nataka tulifisie.
Hivi udadio anatafuta nini kwenye maisha yangu? Mbona haelewi? Yaani udadio mwenye kichwa kibaya kama punda na kula mpumba nyuma ya nyumba. Anakuwa na yuzi. Aya anafuatia maisha yangu aliyakuwa mimi nishamwambia. Hebu tupunguze kabisa, nishagamwambia hivi. Tamba kule usipande huku kwetu, tuachie sisi yaliyo ya huku. Sasa mimi tamuonyesha.
Sema tu mimi mwenyewe nilihurumia tu. Yaani lile nilikuwa nimepanga nilishike, nilitikise, nilipige kichwa.
Sasa unaweza ukaniambia hiyo shida uliyoko nayo?
Shem, mi najua Wambura ni rafiki yako, tena rafiki mlioshibana. Siri yake siri yako wewe, si ndio hivyo?
Mm.
Sasa mi Shem, yani kwa kweli, yani hapa nilipo sielewi. Unajua sielewi, yani akili yangu haiko sawa, yani nishavurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa. Na Wambura kila nimeshajaribu kumuuliza, nimeshamweka sawa, lakini hataki kuniambia. Sasa nisikilize, kuna askari alikuja nyumbani.
Ndio.
Huyo askari alikuja kumtafuta Wambura, na alivyokuja nyumbani Wambura halikuwa hayupo, alinikuta mimi. Na baada ya kunikuta mimi alijaribu kumuulizia Wambura, lakini mimi nilimwambia Wambura hayupo.
Ndio.
Na yeye alichoniambia, aliniambia anamhitaji Wambura. Wambura akifika, yaani muda wote atakaofika, nimwambie aende kituoni. Sasa Shem, Wambura alivyofika nyumbani, nikajaribu kumuelezea.
Ndio.
Na nikajaribu pia kumuuliza, mume wangu una tatizo gani? Mbona askari anakutafuta? Lakini mume wangu aliniambia ajue kitu chochote. Nikajaribu kumdadisi, mume wangu, hebu acha kunificha. Lakini mume wangu hakutaka kunieleza. Basi mimi nikawaza, Wambura na Dadio ni marafiki, na hata hili jambo Dadio atakuwa analifahamu. Nikasema mimi nije hapa kwako ili niweze kukuuliza kama unafahamu, ili uweze kuniambia Shem.
Tulipige lile lijamaa lile, tulichangie. Mimi nabeba mawe, naliponda na mawe lile lijamaa, tulichangie kisiki tukalipige.
Sasa subiri. Mimi natafuta ubavuni ambayo sio pombe, ni panga. Hapa nimekunywa imetosha. Hapa natafuta panga, yani natakiwa tukamkate kate mafungu.
We twende tusiongee sana,
Hiyo mbinu ikifeli, mimi nasikilia miguu na mikono unapiga kama Tyson, sawa? Basi tuelekee.
twende kisiki.
Oh, Shem, kwanza pole sana kwa yote hayo yaliyokukuta,
Shem,
lakini mimi sifahamu chochote, sifahamu chochote shemeji yangu. Labda unipe muda, pengine nitafuatilia, naweza nikafahamu kuna mkasa upi, kuna sababu zipi, na nijue kiundani zaidi juu ya hilo swala ambalo umenielezea, lakini kwa sasa sifahamu kitu chochote.
kwa Shem unataka kuniambia ufahamu kitu chochote au umeamua kunificha na wewe?
Naanzaje kukuficha shemeji yangu? Kweli kabisa, ningekuwa nafahamu ningekuambia, kwa sababu naamini kabisa yeye akiharibikiwa mimi nimeharibikiwa, wewe pia shemeji yangu. Kwa hiyo nipe muda nilifuatilie kiundani zaidi, kama nitakuwa nimefahamu chochote basi nitakujuza.
Basi sawa Shem, nimekuelewa. Ila nakuomba, yaani chochote utakachofahamu kuhusu Wambura usisite kuniambia. Yaani unitafute popote pale Shem, ili uweze kuniambia.
Usijali kuhusu hilo shemeji yangu, nitafanya hivyo. Wewe kuwa na amani kabisa.
Aya, basi sawa Shem, mi sio mkaaji sana. Basi mi nilikuwa nakuomba, mi naondoka.
Lakini Lazia yumo ndani anarekebisha.
Asante Shem, nitakula siku nyingine, si unajua hapa ni nyumbani.
Ah bana, unakaa kaa bana, unakulapo kilichopikwa na mwenzio.
Amna Shem, acha niende. Bye, siku nyingine.
Ah.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua, hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu mwanaume shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa shemeji huyo. Angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mewe mkimbizi. Shemeji huyo.